Unajua ni nini kinakufanya we shabiki namba moja na kuwa tofauti na wengine? Ni kufahamu kwamba wanacheza unashinda, na kila kipyenga ni nafasi ya wewe kushinda.
Karibu tena hapa Shutikali na tunakutana tena hapa Shutikali. Nikushukuru wewe ambaye umesubscribe na ambaye umefollow account yetu ya Instagram ambayo ni shutikali_tz. Hii yote wewe utakuwa ni mwanamichezo tu na kwa ajili ya kusongesha hizi gurudumu za michezo. Sheva apewa kibaskeli Simba. Kiungo mshambuliaji wa Simba Miraji Athmani Sheva anatarajiwa kuanza mazoezi ya kunyonga baiskeli kwa ajili ya kujiweka sawa kabla ya kurudi rasmi uwanjani akitokea kwenye majeraha. Sheva ameweka wazi kwamba mazoezi hayo ya wiki 2 yatamfanya atarudi katika ubora wake ule ule ambao alikuwa nao kabla ya kupata majeraha hayo. Sheva ambaye alifunga mabao 6 kwenye ligi amekaa nje ya uwanja tangu Disemba mwaka jana baada ya kupata majeraha ya mfupa mdogo katika mguu wa kulia akiwa kikosini Taifa Stars. Sheva amesema kwa sasa anamshukuru Mwenyezi Mungu anaendelea vizuri, ambapo madaktari wameniambia nifanye mazoezi ya kunyonga kibaskeli kwa ajili ya kujiweka sawa kabla ya kurudi uwanjani. Zoezi hilo litamfanya kwa wiki 2 sambamba na mazoezi mengine madogo madogo. Nikimaliza kwa muda huo basi nitarejea uwanjani na mashabiki watafurahi kwa sababu wameonyesha imani kubwa kwangu. Wakati huo huo, daktari wa Simba Yasin Gembe amesema hali ya Miraji Athmani imeimarika na tayari ameanza mazoezi mepesi ya kujiweka fiti kabla ya kurudi kuungana na wenzake. Kwa sasa tunahitaji kuchukua tahadhari zote asipate majeraha mengine wakati akiwa anakaribia kupona kabisa. Hey, tukutane tena hapa Shutikali wakati mwingine. Ni kuombe tu usiache kusubscribe YouTube yetu ya Shutikali kwa ajili za habari hizi za michezo za motomoto.